Mjadala wa P Diddy unazidi kuendelea kwa kasi zaidi. Unazidi kuendelea kwa kasi zaidi. Kesi yake imeahirishwa mpaka tena mwaka kesho Septemba ambako atasomewa mashtaka. Lakini pamoja na hivyo, mawakili wake wamejaribu zaidi ya mara tatu wakitaka kuangalia kwamba watamwekea dhamana ya kumtoa kwenye gereza hivi kwamba atumikie kifungo cha nje ya gereza, lakini mpaka saizi bado hawajafua dafu. Na lengo la kushikiliwa kwenye gereza ni kwa sababu wanadai kwamba endapo watamwachilia P Diddy, wakimwachilia itaharibu upelelezi wa kesi yake, itaharibu, jamaa ataingilia utaratibu wa mahakama kiasi kwamba atavuruga upelelezi ambao unazidi kuendelea dhidi yake. Kwa hiyo ndio hivyo, P Diddy bado anaendelea kubana gerezani, bado kesi inazidi kuwaka moto, huku watu wengi wakiwa wanahusishwa pole kwa pole. Mambo yamekuwa mengi sana. Wasanii wengi ambao ni marafiki zake wa karibu, wengi wamekuwa aidha wakimkana moja kwa moja au wengine kabisa hawataki kujihusisha katika namna moja au nyingine. Lakini pia limekuwa likisemwa kwamba sababu kubwa ya wasanii wengi kutokujitokeza ni kwa sababu nao pia wanahofia usalama wao kutokana na kwamba vitendo vingi ambavyo au mashtaka mengi ambayo P Diddy ameshtakiwa ni mashtaka kama yale yale ambayo zile kesi pia zinawahusu wasanii wengine wengine kwenye vitendo ambavyo wamekuwa wakivifanya. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine wamekuwa wakiona kwamba nope, tukijitokeza tukijiwekaweka kimbele mbele tutakuja kujikuta kwamba tunafufua fufua vitu ambavyo tusingevitaka vifufuliwe. Hii ndio inazidi kuonesha jinsi gani kwamba wasanii wengi katika namna moja au nyingine umashuhuri wao na utajiri wao aidha tunavyoaminishwa kwamba unatokana na mziki, labda sio kweli. Labda sio kweli, kwa sababu hata kati ya kesi zote ambazo P Diddy saizi anakutana nazo hakuna hata yoyote ile inayomhusisha kwenye mziki, zaidi ya kwamba anahusishwa na kesi za aidha ubakaji, mambo ya mauaji, mambo ya madawa kulevya na kadha wa kadha. Lakini hamna kesi yoyote ile ambayo aidha amegombana sijui na producer au sijui na nani promoter, hamna kitu kama hicho. Na hii ndio inazidi kurejelea kwamba katika namna moja au nyingine, labda wasanii pesa wanazozipata, utajiri walionao hautokani tu na kazi ya muziki wanaoifanya. Sisi kama watu wa Red Pro Media tunakuahidi kwamba tutakuletea vipindi vingi sana ambavyo vitakupatia ukweli mkubwa sana. Panapo majaliwa, kesho tunakutana na kijana mzuri sana ambaye anaitwa Sweet Mula. Sweet Mula atakuwepo kwenye Red Pro Media kwa ajili ya kutupatia mkasa mzima sana, kwa sababu ni jamaa ambaye amekuwa akifuatilia hii kesi kiundani zaidi. Kwa hiyo vipindi vyetu saizi hatuvirushi live, atakuja tutarekodi, baada ya pale tutatengeneza, tutaedit, alafu ndo tutawaleteni. Lakini mimi naahidi kwamba kwa mazungumzo ambayo tutaenda kuikaa na Sweet Mula utajifunza vitu vingi sana. Sasa unachoweza kufanya ni kitu kimoja tu, shusha comment pale, nini ambacho ungependa tumuulize Sweet Mula, Jean-Claude, Mr. Jean-Claude Sweet Mula, Kipi ambacho ungependa tumuulize kwa siku ya kesho? Andika comment pale na tutamuuliza. Maana yake jamaa ana full data. Naposema full data, kuna vitu vingi sana ambavyo ataviongea kesho ambavyo katika namna moja au nyingine aidha ulikuwa huvijui na utavijua. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiria inyeshe ili tuone wapi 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 panapovuja. Naitwa Boss Elvis, the president of upcoming star Mwanajiba aka Loba H Mshima kutoka Mtindio Pata Mrega wa asili. Subscribe kwenye Red Pro Media. Asante sana.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.